Wananchi zaidi ya 90,000 wilayani Serengeti wamenufaika na elimu juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, huku 213 wakipata msaada wa kisheria kupitia shirika la msaada wa kisheria la GEITASAMO katika kipindi cha mwaka 2021. Mkurugenzi wa shirika hilo Gabriel Simeon katika mahojiano maalum na Serengeti Media ofisini mwake amesema kutokana na mafanikio hayo kwa mwaka huu wamejipanga kufikia makundi mengi ya kijamii ili kupunguza vitendo vya ukatili.
Sisi kama wasaidizi wa kisheria wa GEITASAMO tumekuwa tukipambana kuelimisha jamii na kutoa msaada wa kisheria. Katika mwaka huu uliopita wa 2021 tumefikia wateja 91,987 kwa elimu ya kisheria. Lakini kwa wanawake tumewapata 48,117 na wanaume 43,870 ambao tumewafikia kutokana na elimu ya kisheria. Lakini tumetoa pia msaada wa kisheria. Msaada wa kisheria tumepata wateja tuliwahudumia 213. Hivyo imekuwa ni kazi kubwa tulioifanya, maana tumezunguka wilaya nzima tukifanya mikutano, makongamano pia, waasha mbalimbali, tumepita vijiji mbalimbali katika mashule, na ndio tumepata takwimu hiyo ambayo tuliipata kwa watu, kwa jamii. Lakini pia kwa mwaka huu tumeweza kuwa ni shirika bora ambalo lilitoa takwimu nyingi Tanzania nzima.
Simeon amesema kwa kuwa mwaka huu unaogawanyika mara mbili, baadhi ya makabila mkoani Mara wamejipanga kufanya ukeketaji kwa watoto wa kike. Nguvu kubwa ya elimu wataielekeza kwa makundi ya wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, wazee wa mila, wazazi na viongozi wa dini. Lengo ni kufikisha ujumbe juu ya kuachana na vitendo vya ukatili.
Pia kazi ambayo tunayo kwa muda huu ni kupambana kwa mwaka huu kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, hasa upande wa ukeketaji. Ukeketaji umekuwa ni swala kubwa sana ambalo linakatirisha watoto wa kike ambao wanapatikana wilaya Serengeti, hasa sehemu za vijiji vya Wakurya. Maana yake mtoto wa kike akishakeketwa hata kama ana miaka 10, huyo anahesabika kwamba ni mtu mzima. Na anapokuwa mtu mzima sasa anaruhusiwa kuolewa au kupata ujauzito. Na ndio maana unaona sehemu nyingi tunakuwa na mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Watoto wa Kikurya wanaolewa wakiwa chini ya miaka 12 kwenda hadi 17. Hao ndio wamefikia umri wa kuolewa. Na pia wanatolewa shuleni, hawaendi shule. Maana anapokuwa mtu mzima ni kwamba sasa apate mwanaume na aache shule. Kwa hiyo limekuwa ni jambo gumu kwetu, lakini tunashukuru Mungu kwamba elimu sasa imeanza kuingia watu na watu wameanza kuacha kukeketa. Lakini kimfano mwaka huu ni mwaka ambao unagawanyika, ni kipindi cha ukeketaji. Watakeketa kipindi hiki ikiwa wanapofunga shule mwezi wa 7, hapo ndipo wanajiandaa kukeketa. Kwa sababu gani? Wanajua mwezi ule wa 12 sereka sereka ya kuwakamata au kuwafuatilia ipo. Kwa wanatumia muda huu ambao hawafuatiliwi, jamii haifuatiliwi, ndio wanakeketa.
Ameongeza kuwa licha ya mafanikio hayo, lakini bado kumekuwa na changamoto kwa baadhi ya viongozi wa ngazi za chini kuendelea kukumbatia mila na desturi potofu, hivyo wanaendelea kuwafikia ili kuhakikisha wanakwenda sambamba.
Udhaifu uko upo kwenye mila na desturi. Watu wameshikilia mila. Mila zile zinasababisha watu wanashindwa kupata elimu vizuri. Lakini pia tunawaambia mila zinasababisha watoto kukatirishwa. Na pia wapo baadhi ya viongozi ambao wanaweza wakawa wanawaambia wajamii kwamba hii mila ni mila ya kwetu, tuendelee nayo, lakini tutaendelea kupambana na mila hii ambayo sasa inasababisha watoto wa kike wanafanyiwa ukatili wa ukeketaji. Sisi kama paralegal Kila siku ni asubuhi, yaani tunaendelea kutoa elimu muda wote na saa yoyote.
Naye Monica Daniel, msaidizi wa sheria, amewataka wazazi kuachana na mila zenye madhara kama ukeketaji na ndoa za utotoni, bali wawasomeshe kwa kuwa vitendo hivyo vinaua ndoto za watoto walio wengi.
Sasa kupokea, mtu anaweza kupokea, lakini kutenda kile alichokipokea inakuwa ni tofauti kwa sababu ya mila zinazokuwa zinambana. Yeye anafikiri ile mila inambana. Asipokeketwa na amefikia umri kabisa wa kukeketwa, na ninajua baada ya hapo ninaenda kumuozesha, sasa nitakosa mtu wa kuja kuoa yule binti. Kwa hiyo ile hofu ya kutengwa ndio inayopelekea wanakuwa wanakiuka, wanaona kwamba wacha tu wafanye. Okay, kama shirika tunalo ombi kwenu nyinyi wananchi ambao mnaweza kusikia. Tunaomba, ukeketaji ni ukiukwaji wa sheria na haki za binadamu. Kwa vile sasa hili ni tatizo, tunaomba wananchi msikie kuwa hili ni tatizo. Acheni kuwakeketa watoto wa kike. Andaa mtoto wako vema kwa mafunzo, masomo, mpeleke mtoto wako shule, na mtoto wako akishapata shule, yani usijiandae kukeketa mtoto, muandae mtoto katika kusoma.
Katika hatua nyingine, ameeleza elimu waliyoitoa imeleta matokeo chanya, ambapo awali sherehe za ukeketaji zilifanyika hadharani, lakini kwa sasa hakuna sherehe hizo na kama zinafanyika ni kwa kificho sana. Mbali na hapo, hali ya kutengwa na jamii kwa mtoto asiyekeketwa imepungua baada ya elimu kusambaa kwenye jamii.
Tofauti iliyopo hata zile shamla shamla kipindi cha nyuma ilikuwa yani kuanzia mwezi wa 10 unaziona kabisa shamla shamla zinakuwepo, watu wamejiandaa kukeketa watoto. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ni tofauti, watu wameogopa kwamba kumbe kuna mkono wa sheria unatufuatilia. Sasa tunapambana na hivi vitendo kwa wale watu ambao sasa wanafanya kwa uficho. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu sana, lakini tunaamini kwamba tutapambana kuwafikia hawa watu wanaofanya kwa uficho. Lakini kwa mwaka huu tumejipanga kama shirika kuweza kujitahidi maeneo ambayo tulikuwa tujafika tuweze kufika, ili hata sheria inapoenda kuchukua mkondo wake anakuwa anajua.
Mmoja wa wananchi walionufaika na msaada wa kisheria kupitia GEITASAMO, Rebecca Jackson, amelipongeza shirika hilo na kusema msaada wanaotoa umesaidia wengi, kwani mwanzo walikuwa wakipata matatizo wanashindwa pa kukimbilia, lakini kuanzia sasa wana uhakika wa kusaidika kupitia mashirika ya kisheria ya haki za binadamu.
Ninashukuru nimefika hapa kwenye hili shirika ili kupata msaada wa kisheria. Nashukuru wamenipokea vizuri na kike. Kwanza mimi mwenyewe na mimi pia ni Mkurya na sikukeketwa na niko kawaida tu kama wengine na sijapungukiwa kitu chochote. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia wananchi wenzangu kwamba waachane na hizi mila potofu, maana mtu ukikeketwa na usipokeketwa yote ni yale yale. Cha msingi tu wazingatie ushauri, wazingatie elimu wanayopewa basi, maana ukeketaji hauna faida. Ukimwangalia binti aliyekeketwa na asiyekeketwa hamna chochote, yani hamna tofauti baina yao. Kwa waache tu kuwaumiza, maana hata usipokeketwa haupungukiwi chochote, kama mchumba unapata, kila kitu kinaenda sawa tu. Kwa kweli nashukuru, maana wanatoa msaada, wanashauri. Kwa hiyo nawaasa na wananchi wenzangu wa wilaya hii ambapo wanapata matatizo, wawe wepesi wa kufika hapa kwenye hili shirika, maana kuna msaada, wanatoa msaada wa hali ya juu.
Hata hivyo, Serengeti Media Center imekwenda mbali zaidi na kuzungumza na Mchungaji Lazaro Rioba wa kanisa la PAG Mgumu, ambaye ameonyeshwa kufurahishwa na huduma zinazotolewa na GEITASAMO na kusema tangu kuwepo kwa mashirika hayo hata kesi nyingi za ndoa zimepungua kwa sababu watu wameelimishwa na wanandoa wengi wamesaidiwa kuliko awali walipokuwa wakitegemea usuluhishi wa viongozi wa dini pekee.
Huwa tulikuwa na mipaka fulani, lakini shirika lilipoingia kidogo limefika pale ambapo tusingeweza kufika, sababu sisi wachungaji tunahubiri, tumedili na mambo ya kiroho 100%, lakini kuna mambo mengine ambayo sheria hii imekuja kusaidia. Hata watu wamejua haki zao, wengine walikuwa wanapata shida kwenye familia zao kulingana na usafiri, wengine washindwa waende wapi, waanze vipi, lakini ilipokuwa karibu sasa hivi watu naona wanapata msaada wa kisheria. Ukiangalia sasa Wakuria walikuwa wathamini sana mwanamke au mtoto wa kike, lakini kidogo katika elimu sasa hivi imesaidika, hata watu wameanza kusoma, wameanza kuelimisha mabinti, wengine wameanza hata kusaidiwa. Sasa yale ambayo tulikuwa tukieleza wakati huo wanaweza wakafikiri ni mambo ya wachungaji au ni mambo tu ya neno la Mungu, lakini sasa kwa njia nyingine vinapatikana huko. Kwa hiyo sasa watu wameanza kuamini kwamba kumbe vitu hivi vina ukweli na ndivyo vilivyo. Watu wameanza kuwa na msaada. Kienda kanisani wanafundishwa, kienda huku pia wanashauriwa mambo ya haki zao. Na wengi walitarajia kuona mifano kutoka kwa viongozi wa dini, kiwepo mimi mwenyewe. Na mahala ninapoishi kuna familia kama 6-5 ambazo kwa kuwa mfano mimi walijifunza, waliamini kwamba mtoto asipokeketwa wa kike hana heshima wala hataolewa. Lakini niliposimama nikajitolea mfano, binti yangu hakwenda huko na akaishi vizuri na ameolewa, yuko kwake, na wengine wamejifunza, wameanza kufuata mfano ule. Wasidhani kwamba mtu au binti asipokeketwa hapati heshima. Na heshima iko pale pale, na ataolewa na atakuwa na familia. Cha msingi ni kuamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana.
Hii ni Serengeti Media Center na Antomatv Online.